E bwana, endelea kutamba pande zako, pande zetu ukija hautatamba kabisa. Na sisi kwa kuonesha hilo, nataka leo na sisi tutambe pande ambazo watu wengine hawatambi. Tuko hapa, ni pande gani? Tuko hapa Victoria, njia kama unaenda Kairuki. Naweza pia kusema na ni njia nyingine ambayo inaenda kama Makumbusho, lakini tuko katikati ya kitovu hapa, njia panda Kairuki, hapa panaitwa Victoria. Tuko hapa leo, timu ya gazeti Kitaa, tuko hapa tuna enjoy maisha ya kwamba lazima tukupe taarifa za magazeti ambayo yanapatikana katika siku ya leo. Mimi naitwa Morgan Kalisa Master, unaweza kuniita Mswazi. Niko hapa na kipaza ni BBS Media. Endelea kufuatilia chaneli zetu za mitandao ya kijamii, tuko live tukikurushia matangazo kutoka hapa, lakini nikwambie tu kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo vinavutia zaidi ni pale ambapo unakutana na mafuta ya manukato mazuri ambayo yamependeza kwelikweli, na si kutoka sehemu nyingine bali ni VGS Cosmetics ambao wanatupa nguvu zaidi kutokea pale Mbagala, lakini pia duka lao jingine liko pale Mwanza. Unaweza kufika Mwanza, maeneo ya Nyegezi pale stand ukapata mafuta yako pendwa kabisa ya kulainisha ngozi, wenye ngozi kavu, wenye ngozi laini, wenye ngozi ambazo zina mafuta, yote yanaweza kupatikana pale. Chunusi ambazo hazina kikomo. Unajua kuna mtu ana chunusi kuanzia miaka 18 mpaka 35. Unajiuliza huyu bado anaendelea kubalee miaka 40 anaenda inakuwaje? Lakini ukifika pale VGS Cosmetics wanaweza kumaliza kabisa tatizo lako la ngozi. Hawa ni watabibu, lakini pia ni watu ambao wanadili na ngozi yako perpendicular. Nikisema perpendicular umenielewa. Yes, tuanze sasa kwenye magazeti yetu ya leo tuone imekuwaje, nani kunani, kuna nini. Let's go, nifuate nyuma, fuata nyuma, kula nyuki ule asali. Twende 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 twende. E bana, hii ni Victoria kama jinsi ambavyo unaona mishemishe ni nyingi kweli kweli hapa. Watu wameamka asubuhi, wameamka mapema wakiendelea na taratibu zao za kila siku. Kama unavyojua Tanzania ni watu ambao wanaamka asubuhi kufanya mishemishe zao za kila siku. E bana, mambo vipi?
Safi.
Uko njema kabisa?
Niko poa.
Ah, wewe ndio muhusika nini hapa? Naona kabisa.
Eh, bwana.
Ah, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Hassan Maigara.
Ramadhani?
Hassan Maigara.
Ah, Maigara. Ah, ile jina limekaaje kaje Maigara? Kama jina fulani la Wasauzi.
Hamna, si watu wa kusini.
Kutoka wapi? Wewe asili ya wapi?
Lindi, Lindi, Lindi.
Eh?
Lindi.
Ah, wewe mtu wa Lindi. Sasa ndio uko bondeni ndugu yangu. Kumbe siko mbali.
Ndio maana yake.
Sawa, bwana, kwa leo na kwa sababu ni muuza magazeti, swali lako litakuwa ni moja tu. Kwa leo taarifa gani ambayo wewe mwenyewe umeenda kuchukua magazeti ukaona hii taarifa hii imekushangaza ambayo ni ya kimichezo?
Ya kushangaza? Hamna, ni taarifa tu ile ya Yanga mashine inatua Yanga.
Mashine inatua Yanga. Mashine gani?
Ah, nasikia striker wamemchukua kutoka Kenya huko, alikuwa anacheza ligi ya Kenya ni Burkina Faso. Eh, bwana.
Lakini umepata bahati ya kumuona kidogo?
Ah, wapi.
Kumfuatilia?
Sijawahi kumfuatilia.
Ah, sasa mbona unasema mashine? Kwa hiyo unaungana nao Yanga? Au shabiki wa Yanga?
Ah, si mashine si wameandika kwenye gazeti.
Eh bwana, poa basi haina noma ndugu yangu. Ngoja tuangalie na watu wengine hapa wanatuambiaje kuhusiana na taarifa za kimagazeti. Eh bwana, inakuaje? Mshua vipi bwana?
Fresh inakuaje?
Uko poa? Geuka kidogo hivi, geuka kidogo hivi watu wakuone. Safi.
Fresh.
Uchebe umekolea nazi.
Kama gawa, si unajua tena.
Mweusi.
Sana.
Wewe mwenyewe kwanza noma.
Si unajua tena.
Maisha ya kibongo hayo.
Fresh.
Eh bwana, umeamkaje kwanza, hali yako nzuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, si jambo kabisa.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Omega Tikatika. Wananijuaga na jina Robert, ndio wengi ndio wananijua.
Wewe hapa mara kwa mara unaingiaga hapa.
Always muulize hoja.
Magazeti lazima usome yani.
Kama gawa. Kule sana sana kule huku huku Ah, siko huko.
Wewe siasa huko hapa. Uelewi kabisa.
Ah, hata moja.
Ah, sawa. Sasa bwana, nimesikia hapo hata muuza magazeti bwana hapa nakwambia bwana chuma noma, japo mwenyewe hajakiona kasoma tu.
Gani?
Kweli wameandika hivyo Yanga chuma noma, gazeti la Mwanaspoti.
Hapo hapo pale wameandika mashine imetoa Yanga.
Mashine imetoa Yanga.
Yes.
Wewe unaionaje? Kweli mashine? Kwa sababu nikisoma jina lake hapa anaitwa Kouti.
Siwezi nikathibitisha hilo kwa sababu simjui.
Ah.
Wahi kumfanyaje? Kumuona. Sasa nikisema kwa kwamba ni mashine, wakati sijamuona atakuwa uongo.
Wewe mwenyewe shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama ndugu.
Wewe mnyama.
Kama kawa.
Ndio maana huwezi kukubali kwamba ni mashine.
No, haiwezekani. Hata kama ningekuwa kwa nani? Yanga. Ndio maana kwa sababu namkubali Pacome kwa sababu namjua namuona. Okelo namjua namuona. Ina maana hicho nakuaga na uhakika nacho. Lakini kitu ambacho ukiona unakisikia, utakuwa uongo ndugu yangu.
Sawa, sasa sisi Tanzania hatuna uraia pacha.
Tuna uraia wa nchi hiyo Moja.
moja.
Wewe unalifahamu hilo jambo?
Ndio.
Sasa kuna Mtanzania ambaye ni mtoto mdogo bado chini ya umri wa miaka 15.
Baraka sio Yes, Yes.
Safe. Baraka Saif. Katua La Masia pale. Unadhani sasa ni haja ya sisi kuna nini? Kuwa na uraia at least uraia pacha?
Ndio, ni kweli. Kwa sababu gani unajua? Hata wenzetu wanafanikiwa kwa ajili ya jambo hilo. Uraia pacha inasaidia Yes.
kwa timu nyingi za Afrika.
Inasaidia kwa sababu gani? Hapa kwetu tunashindwa kuwa na timu bora ya taifa kutokana na sababu tunang'ang'ania humu humu kwetu. Kwa sababu wenzetu wanajua kwamba mtoto akizaliwa sehemu nyingine, nchi nyingine tofauti na hii ya kwetu, kuna vitu kukule ambavyo viko bora zaidi kuliko hapa kwetu. Yule mtu akitoka kule na ujuzi wake akija hapa kwetu anatufundisha sisi, na maana na hawa ambao walikuwa hawajui wanapata nani somo la kujifunza kitu. Ndio maana wenzetu wanafanikiwa. Sasa sisi tukisema kwamba hapa hapa kwetu, hapa hapa kwetu, mwisho wa siku tunaenda wapi? Tuking'ang'ania na hawa hawa kwetu wanatupeleka wapi?
Sawa sawa bwana, shukrani sana ndugu yangu bwana huyu. Ndugu yangu naye anatoa maoni yake akizungumziana na jambo ambalo Tanzania kweli tulikuwa tunalihitaji zaidi. Tulikuwa tunalihitaji zaidi kwa maana ya kwamba tunahitaji kupata uraia pacha, lakini bado serikali yetu inaangalia namna ambavyo yenyewe inaweza kufanya kwa manufaa makubwa ya taifa, na serikali yenyewe itaona kama inaweza kufanya hivyo kwa siku za mbeleni au la. Lakini kuna Mtanzania ambaye ni chini ya umri wa miaka 15 ameweza kutua katika klabu ya Barcelona katika timu ya katika sehemu ya academy ya kufundishwa mpira wa miguu ambao ni La Masia, na si mwingine jina lake anaitwa Baraka Seif. Yuko pale na taarifa zimetoka tu hivi karibuni, kwa hiyo bado ni taarifa za moto kweli kweli. Na ukiangalia hata kwenye magazeti yetu unaweza kuona ni taarifa ambayo iko kwenye yani sura ya kwanza kabisa unakutana nazo. Safari ya dogo Mtanzania hadi La Masia miaka 5 iliyopita 2021 ndio alikuwa mwanzo wa jina lake Baraka Seif kuanzia kusikika na kuendelea. Umeona bwana, vitu kama hivi vitu vinapendeza kabisa. Lakini kuna taarifa nyingine ya kwenye gazeti la Mwanaspoti la michezo inasema kwamba mashine inatua Yanga, mabosi wako serious, rekodi zake za tisha. Kweli inawezekana rekodi zake, lakini bado watu wengi hawamjui kwa sababu hawajamuona. Alikuwa anacheza ligi ya kule Kenya. Na ukiangalia issue nyingine kuhusiana na nadhani kombe la dunia ni issue ya Altan kombe la dunia. Huyu hapa ni Altan, ni referee wakati ambaye ni referee mzuri anachezesha kutoka Afrika. Nadhani kulikuwa kuna issue yake moja ambayo ina nini, pia nitakuletea taarifa zake. Lakini ukiangalia gazeti lingine la michezo, taarifa za kimichezo hapa unaweza kuona kwamba bwana, leo taarifa za kimichezo kidogo kama zimepotea, labda huenda kwa sababu ya ligi kusimama na nini, ndio maana taarifa zimekuwa sio nyingi sana za michezo. Sasa kwa hizi chache tulizozipata, tuangalie mitazamo ya watu wengine pia wanasemaje kuhusiana na taarifa za kimichezo ambazo zimekuwa zikiendelea hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania kiujumla, na hasa East Africa na mashariki ya mbali na magharibi ya mbali, kusini kaskazini. Kipaza ni BBS Media na kukumbusha Cosmetics, VGS Cosmetics ndio wakali wa hizi kazi. Wanatufanya BBS kuzunguka kila kona ya Dar es Salaam hata na mikoani pia kwa ajili ya kuleta taarifa mbalimbali. VGS Cosmetics sio jina la kulisahau. Hawa ni wauzaji wa vipako vya mwilini. Wanatunza ngozi yako ya manukato, wanaweza kunukia vizuri, wana mafuta, wana perfume, wana kila kitu ambacho kinahusiana na unadhifu, kama jinsi ambavyo unaniona Morgan Kalista leo niko nadhifu kweli kweli, au nisogee karibu unione niko nadhifu, na hawa sio wengine ni VGS Cosmetics kutokea pale Mwanza. Yes, bwana, tuko na ndugu yetu hapa, anaitwa nani?
Mimi naitwa Rajab Jozo.
Rajab bwana, wewe umeshika gazeti kabisa, yani hutaki mchezo, umenunua kabisa gazeti. Unataka taarifa za ndani, yani hutaki kuhadisiwa na mtu. Kuna taarifa hii umeifuatilia ya mashine kutoa Yanga?
Hii sijaifuatilia sasa, nimefuatilia yule bwana mdogo tu alochukuliwa La Masia tu. Labda na taarifa ya Shomari Kapombe, Simba jinsi wanavyoelezea wanavyopambana na Yanga kuhusu masuala ya ubingwa. Basi ndio taarifa ambazo nimezipitia yani.
Tueleze taarifa ya hiyo ambayo ya Kapombe inahusiana na nini?
Taarifa ya Kapombe anazungumza kwamba hataki kufanya mambo aliyofanya mwaka jana ule. Umeona bwana, kwa sababu watu waliofikia na japokuwa wameachwa pointi 2 na Yanga, lakini wao wanapambania pointi 15 kwanza hakikisha wamezichukua. Hiyo masuala ya Yanga wao hawaangalii. Kwa hiyo mpaka mwisho wa ligi watajua wamefikia wapi.
Na wakaomba na wapenzi wao wajumuike kwenye mechi zao ili waone wao katika mpango wa kufanikisha hilo.
Kwa hiyo wana ubingwa kifupi bado wanautaka japo wako nyuma ya pointi 2.
Hivyo hivyo.
Hivi kwa nini pointi 2 ukiachwa na Yanga pointi 2 inakuwa kama vile umeachwa pointi 30? Kwa nini?
Kutokana na ukubwa wa timu zenyewe, sio Yanga tu, hata Simba akiwacha Yanga pointi 2 na kwa ndio hivyo hivyo. Kutokana na timu zenyewe, lakini kama zingekuwa timu za ovyo ovyo, sijui Singida nini, ingekuwa sio tatizo sana.
Mwaka jana muda kama huu Simba alikuwa anafukuzia pointi ngapi kutoka kwa Yanga?
Moja.
Aliipata?
Hakuipata, mwisho mwisho sisi tulicheza wenyewe kwa wenyewe. Simba akaliwa.
Kwa hiyo pointi 1 ya Yanga tunakubaliana au 2 ya Yanga inakuwa ni mtiti
sana.
Bora uachwe na timu gani kuliko Yanga au Simba?
Ya, uachwe na Azam, Fountain Gate labda, Mtibwa, naona Singida. Hiyo inakuwa rahisi, lakini sio kwa Simba au Yanga, hiyo ngumu sana.
Ngumu sana, yani pointi za kuchimba na dawa.
Sana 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 sana.
Sawa, bana, taarifa ambazo zingine zipo ni kuhusiana na kijana wetu mdogo kabisa kutoka Tanzania ambaye ana asili ya Tanzania ameweza kusainiwa pale La Masia katika klabu ya ufundishaji katika level ya ufundishaji mpira academy kutoka ya Barcelona. Bwana, unafahamu Barcelona ni timu kubwa sana duniani. Mimi nikisema nitaje timu tatu duniani kubwa, timu yangu ya kwanza itakuwa Real Madrid, ya pili itakuwa Barcelona, ya tatu itakuwa Liverpool. Hivyo ndivyo mimi ninavyoona. Sijasema kwamba uende sana mawazo yangu. Wewe timu zako zipi kwanza? Watu wanaweza kusema kwa nini Liverpool?
Mimi sasa Barcelona, Real Madrid na Chelsea.
Mapenzi yako sasa.
Mapenzi yangu.
Mtu asikuingilie.
Asiniingilie, aniache kama nilivyo. Na Tanzania hapa Simba basi.
Bana, kama wewe mwenyewe pia una timu yako ambayo unaona kabisa kabisa bana, timu yangu na mimi nataka niweke kwenye top 3. Tunakuruhusu, unaweza kuandika kwenye comment hapo, unaweza kushare, unaweza kuacha maoni yako pia kwa jinsi ambavyo umeona vipindi vinakuwa vinaendelea mbalimbali vya gazeti Kitaa, basi tutayafanyia kazi. Lakini kwa sasa hivi turudi kwenye taarifa yetu. Katika umri mdogo anaingia kwenye moja kati ya academy ambayo hizo duniani zinaogopwa sana. Akitoka mtu hapa anatoka mtu kweli, si masiara. La Masia kutoka Barcelona. Binafsi imekaaje? Kulikuwa kuna uwezekano labda tunaweza tukalishuhudia hili mapema? Kwa hiyo unavyoona kwa jinsi ambavyo Tanzania na wachezaji jinsi walivyo, mbona kama mapema sana?
Hamna, Tanzania kuna watu wana vipaji bwana. Wewe mwenyewe ukiangalia tu timu ya taifa ya vijana juzi tumetoka kucheza fainali ya kombe la AFCON la vijana na Senegal au vipi bwana? Na ukiangalia hata huko nyuma huko kabla kompyuta tujazijua, Kasim Manara, Sunday Manara kwa anaitwa kompyuta. Kwa hiyo watu wana vipaji, wana uwezo. Sema tatizo nani, yani kuandaa na kufikia huko. Kwa mfano kama huyu kijana huyu akwanzia hapo, kaanzia Ajax Amsterdam. Katoka Ajax kenda Genk. Kutoka Genk kenda Hispania kule kule kuna timu gani sijui moja. Na hao walikuwa wanafuatilia muda mrefu sana bwana. Naona katika mashindano fulani ambaye yeye alikuwa top scorer, hao bwana ndio wamemuona wamemchukua. Kwa hiyo mtoto kaanza mbali sana na vipaji vipo Tanzania. Tatizo letu ndio hilo uraia pacha tu. Tunapoteza wachezaji wengi sana kwa ajili ya uraia pacha.
Kwa hiyo hapa tusipoangalia mpaka sasa hivi unaweza kuta tukampoteza kwa sababu ya uraia pacha.
Kweli, labda mwenyewe ana nia tu kuchezea nchi yake. Sasa tunajua nchi zetu sisi huku, uwezo wa wenzetu Ulaya na sisi ni vitu viwili tofauti. Naona bwana anaweza karubuniwa vizuri kule, akakuta kweli Mtanzania lakini aje kuchezea timu yetu ya taifa. Si wapo bwana, kuna mmoja anacheza Ujerumani kule nasikia babake mtu wa Tanga. Naona bwana tumemkosa hivi hivi. Wengi wapo, wengi wa Tanzania wengi wapo wamechukua uraia nchi nyingine wanacheza na wanafanya vizuri.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunatakiwa tuliangalie swala la uraia pacha kwa jicho tofauti
sana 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 sana.
Sawa sawa. Bana, kidogo inanichukua, ina hisia fulani, lakini ni kitu ambacho nadhani Mungu atakapojalia serikali yetu sikivu inaweza kutufanyia uwepesi ikajua nini cha kufanya kwa wakati husika. Lakini kwa taarifa tu za kwamba huyu ni Mtanzania yuko La Masia, kunaweza kukafungua mwanya kiasi gani wewe unavyoona kwa wengine ambao wanakuja?
Kitafungua mwanya kwa sababu watu wakishaona hivi, vijana wengi wanataka wawe kama hivi, lakini tatizo kufika huko. Huyu bwana wazazi wake ndio mimi naona kama wamemwandaa. Unaona bwana, kumpeleka huko kote alikopita huko, wazazi wake nao wanashiriki kwa njia moja au nyingine. Lakini sasa unakuta wachezaji wengi wenye vipaji ni familia za watu maskini, hawana uwezo wa kumchukua mchezaji, hata kumpeleka Kenya tu mtu anashindwa, fursa kama zipo. Umeona bwana, watu wapo wengi wanatamani kuwa kama huyu, lakini tatizo vyanzo va uwezo kufika huko inakuwa ngumu.
Sawa sawa. Kwa neno la mwisho, nini kifanyike? Tuna bodi Za michezo Tanzania ambazo ziko chini ya TFF zinashiriki kuandaa watu kwa aina hiyo, kufanya mambo yawe mepesi zaidi. Kitu gani kifanyike unaona kwa maoni yako?
Mimi bwana, maoni yangu kwanza TFF wamejitahidi sana kuanzisha hizi academy nyingi, na ndio maana mpaka sasa hivi tumepata timu ya taifa ya vijana nzuri. Mimi nadhani haijawahi kutokea timu ya taifa kama ile. Japokuwa ya Serengeti Boys, japokuwa kina Jobu na kipindi kile
Kina Kibwana,
hakufikia huko, lakini kidogo ndio ilitupana, lakini sasa hawa wamevunja rekodi zaidi.
Ameingia finali.
Finali sio mchezo, wamepiga tu kweli. Maana mtu anakula tatu, mbili sio tatu, kaja nani Algeria katolewa.
Kwa maana ya kwamba nikukatisha kidogo, kwa maana ya kwamba ikitokea hii hapa ndio inakuwa mashindano mfano ya AFCON official, wachezaji ndio hao hao, si ndio wanakuwa wakienda hao mpaka miaka 20 25 ndio timu si ndio hiyo hiyo. Maana yake Tanzania tungecheza finali ya AFCON au unasemaje?
So AFCON hata kombe la dunia tutacheza, kwa sababu hawa mpaka wamequalify mpaka kombe la dunia la vijana. Hii timu ya vijana tunasema Serengeti Boys, umeona bwana.
Serengeti Boys.
Kwa hiyo inachotakiwa ni kuandaa vizuri na kuendelea kuwapa yani miamko fulani ambayo waendelee kwa hivi hivi yani. Kwa hiyo baada ya miaka miwili mbele huko tutakuwa na timu nzuri sisi ambayo tunaweza kushindana na hao wengine na tukafanya vizuri zaidi.
Bwana, kitu kikubwa, sio mchezo. Sio mchezo unajua, kwa sababu kipindi kirefu tulikuwa tunahangaika kama taifa Kupata timu ya taifa ambayo itaweza kutusogeza.
Ndio.
Maana timu ya taifa ukirudisha miaka 7 10 nyuma zilikuwa inatia aibu timu ya taifa.
Sana, sana.
Tunafungwa yani Mpaka tunaitwa kichwa cha mwenda wazimu.
Kichwa cha mwenda wazimu.
Hatimaye hii sentence inaweza kaenda kufa miaka ya hivi karibuni inayokuja, miaka 5 mbele.
Wala sio miaka mingi. Hii sentence inaenda kufa kutokana na misingi hii walioiweka. Inaenda kufa. Sema waje waboreshe boreshe vituo hivyo na hizi timu wazisimamie vizuri, tutafika mbali zaidi.
Na hata mheshimiwa hayati aliwahi kusema, John Pombe Magufuli akasema kama timu hii imeshindwa kucheza basi nitafute timu ya jeshi, niandae timu ya jeshi ndio ikawakilisha taifa. Unakumbuka hiyo?
Kweli, nakumbuka.
Unadhani kwa nini mwenyewe aliongea vile?
Sikutokana na mifumo mibovu. Mifumo mibovu, lakini mimi nakwambia huyu Karia anaongoza vizuri sana, ana msimamo. Ana msimamo.
Hayumbishwi.
Hayumbishwi. Naona bwana. Yaani yuko perfect. Ndio maana unaona timu mpaka tumefikia hapa. Wadau, wananchi, kelele zetu zimesaidia na tumepata mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza mpira. Kuna mambo madogo madogo hayawezi kukamilika yote, mtu huwezi kukamilika vyote, vinaonekana bila matatizo yani.
lakini vikubwa Karia bana, umempa mashavu bwana. Hebu muongezee tena mashavu mengine.
Karia mtu
katika uongozi wa urais pale, urais wa TFF, Karia anaweza kuwa ndo mtu pekee tangu Tanzania.
Sijawahi kuona zaidi ya Karia.
Amepata mafanikio zaidi katika uongozi wake.
Na mafanikio hayo kutokana na kuelewa masuala ya soka. Soka bana sio mchezo mkato mkato, ujanja ujanja, ufate misingi ya soka. Lazima utaendelea tu.
Kwa sababu katika wakati wake ndo Tanzania imepata rais wa virabu kutoka Tanzania ambaye ni Engineer Hersi. Katika wakati wake Serengeti Boys imefika finali. Katika wakati wake timu ya taifa imepata kocha mzuri
na imefika mbali, haijawahi kufika
AFCON.
Hata hivyo vilabu vyetu tunaona vinavyofanya vizuri. Maana kufika robo kafu sisi hatufiki sisi.
Tumeenda japo papato papato, lakini
hatuwezi finali. Yanga ameingia finali, umeona Simba ameingia finali. Yaani vitu hivi vilikuwa kwetu ndoto. Lakini sasa hivi mpaka kombe litakuja hapa la Afrika lolote lile.
Kwa hiyo moja kati ya kiongozi ambaye kama anamaliza muda wake picha yake inatakiwa ibaki TFF.
Mimi naona bana akimaliza muda wake tumuongeze tu.
kwenye majengo Tumuongeze.
Alafu atokee mwingine ajifunze kama anavyofanya Karia au zaidi ya Karia.
Kuna watu wanataka wakina Oscar walikuwa wanataka ile nafasi, wamechukua fomu. Uchaguzi mwaka jana hiyo.
Kama ataweza kufanya kutufanyia mambo mazuri, sisi Watanzania tusikae vichwa vya kuuma kama miaka ya nyuma. Tunawakaribisha, lakini kama hawana uwezo wakae wamwache huyu mzee kwanza aendelee mambo, aendeleze mambo mazuri hapo baadaye akipatikana mtu mzuri atuendeleze mambo mazuri zaidi.
Bana sawa bana. Ukumbushe majina yako alafu unaweza kutoa lolote ulilonalo.
Mimi bana naitwa Rajab Jozo na kama Wanyamala kwa Kopa. Nakwambia soka sio mchezo wa masiala. Soka Tanzania tuna vipaji, inachotakiwa kufuata misingi tu ya soka inavyotakiwa basi.
Okay. Sawa sawa. Bana, tulikuwa na ndugu yetu hapa kutokea Mwananyamala bana, amezungumza mengi sana na ameyapenda jinsi ambavyo yeye binafsi Tanzania inaelekea mwelekeo mzuri sana kwenye masuala ya kimichezo. Ameeleza kwamba Ndugu yetu, swaiba yetu, rafiki yetu wa karibu, kiongozi wetu mpendwa kabisa kutoka TFF ambaye ni Wallace Karia amefanya mengi sana kuhusiana na mpira wa Tanzania pamoja na michezo kiujumla. Unakumbuka hata Twiga Stars wako kombe la dunia, eh? Narudi tena, naongezea na hiyo.
Twiga Stars unakumbuka washacheza kombe la dunia nani India?
India,
India washacheza. Afcon hivi hivi washacheza, sijui Morocco, sijui nchi gani, si washacheza.
Kwa wana michezo washindwe wao tu.
Wao tu washindwe wao, lakini mimi na imani kwa vipaji vilivyokuwepo Tanzania tutafika mbali tu.
Sawa sawa. Eh bana, shukrani sana kwa wewe ambaye unaendelea kututazama na kutusikiliza muda huu hapa kupitia skrini yako ya BBS Media. Mimi naitwa Morgan Kalisa Masa, The King Master Buffalo, naenda kama mswazi, niko hapa na kipaza, nina hang hang tu eh. Piga story mbalimbali, tuna enjoy maisha yetu tukiwa hapa Victoria, maeneo ya njia kama unaenda Kairuki. Bana, mimi sidhani kama nitakuwa na la ziada zaidi ya kwamba tu nikwambie VGS Media iko perpendicular na BBS Media iko perpendicular na VGS Cosmetics kutokea kule Mwanza. Hawa ni wauza vipako vya manukato, wanauza kwa bei nafuu sana na unaweza kutumia kwa matumizi ya ngozi yako, hata kunukia pia. Wanauza pia perfumes pamoja na body spray pamoja na shower gels. Yani kifupi, kwenye mwili wa mwanadamu kitu ambacho wao hawafanyi bado mimi sijakiona, lakini manukato na kuweka ngozi yako vizuri, basi wao wamekamilika kwelikweli. Unaweza kuwatazama kupitia peji zetu ukapata mawasiliano yao, basi ukapiga simu yako na wewe upate kunukia, kuwa nadhifu kama jinsi ambavyo unaniona Morgan Kalisa Mswazi nikiwa niko hapa. Nimependeza kabisa na mwadhani mwenyewe unaniona, sio jambo la kuhadisiwa tena. Basi endelea kutufuatilia, unaendelea kushare, kucomment na kusubscribe channel zetu ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata matangazo yanayotokea hapa BBS Media. Tuko live kupitia YouTube channel, tuko live kupitia Instagram yetu. Ni wewe tu jinsi ambavyo unaweza kuwa wa kwanza kuwahi fursa ya kupata taarifa za kimuhimu. Kipindi ni Gazeti Kitaa, tuko hapa. Nyuma ya kamera yuko bwana mkubwa anaitwa Ali Baya, unaweza kumuita Baya Studio. Mnyamwezi kabisa, yuko hapo anaenjoy maisha yake. Endelea kuenjoy maisha yako pia, tukutane until next time. Bye bye. Bwana, umefuatilia michezo?
Ndio.
Taarifa gani ya kimichezo leo wewe umeipenda yani?
Kuhusu pambano la Mwakinyo.
Pambano la Mwakinyo.
Ndio.
Okay. Wewe unategemea nini kuona?
Ushindi.
Ushindi.
Ndio.
Mwakinyo atatoboa?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatoboa inshallah.
Wewe unamkubali?
Sana. Sana.
Umeanza kumfuatilia tangu lini?
Muda kidogo.
Kama muda gani?
Kama miaka 3 nyuma hivi.
Pambano lipi unalikumbuka la Mwakinyo?
Pambano lake kubwa zidi ya yule Mfilipino alopigana naye.
Okay. Nikumbushe majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Musa Mbali.
Musa. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi niko hapo Comfort.
Okay.
Ndio.
Sawa bwana, wasalimie sana Comfort.
Nashukuru.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Bwana, moja kati ya watu ambao wanapita pita hapa sisi tulipo hapa Gazeti Kitaa, leo tumepata nafasi ya kutembelea maeneo muhimu zaidi ili tupate nafasi ya kujua Watanzania wenzetu wanaishi vipi. Sisi tunapiga stori kuhusiana na vichwa vya habari vya magazeti ambavyo yametokea katika siku husika kama hii ya leo, lakini tunataka kujua Watanzania wanaishi vipi maisha yao binafsi, mishemishe zao asubuhi kama hivi. Ukiangalia mishale hapa ni saa 1 asubuhi na dakika 3 hivi, kitu ambacho tunataka kujua mtu anapotoka nyumbani anakwenda kazini anapitia wapi, nini wanafanya watu ambao tunakuwa tumekutana nao katika sehemu husika. Kwa hiyo usishangae kuona tunauliza watu kazi wanazofanya, mishemishe zao, changamoto wanazokutana nazo asubuhi, labda ikitokea mvua imenyesha, jua limewaka sana, nini ambacho wao wanakuwa wanapitia. Mimi naitwa Morgan Kalisa Masa, the King Master Buffalo Mswazi, niko hapa na kipaza cha BBS Media. Nikukumbushe wataalamu wa vipako VGS Cosmetics bado wako na wewe perpendicular. Endelea kuwafuatilia, endelea kuchukua namba zao za simu, endelea kufuatilia pia na BBS kwa ajili ya kupata taarifa kemkem. Gazeti Kitaa, tulikuwa hapa Victoria. Bye bye.